Vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Mwamdude TV Online? Mimi naitwa Barbara Hussein. Leo tumekuja maeneo ya Mbagala kwa Mangaya. Tumekuja kuzungumza na Ochu Kiota. Tutaenda kupiga naye story mbili tatu na mtaweza kumjua zaidi na zaidi. Mtaweza kujua mambo mengi sana kuhusu yeye. Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaona tumeshafika nyumbani kwa Ochu Kiota na nitaenda kupiga hodi. Na mpenzi mtazamaji, na hapa sasa nimepokelewa na mwenyeji wangu Bwana Ochu Kiota. Mambo vipi?
Safi safi, karibu.
Asante sana. Mzima?
Ah, mimi mzima, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu kabisa. Tumekuja, nataka kupiga story mbili tatu na wewe. Watanzania wanataka kukujua vizuri, wakujue Ochu ni mtu wa namna gani, hivyo maisha yako unavyoishi kitaani kwako.
Karibu.
Asante. Bwana Ochu, Watanzania wangependa kujua jina lako halisi ni nani? Yeah.
Jina langu ni Ochu. Ya, jina langu ni Ochu, Ochu Kiota. Hilo ndo jina langu.
Ochu Kiota ndo jina ambalo umepewa na wazazi wako?
Unajua kuna kitu kinaitwa imani. Kwenye imani tunasema kila mtu anaamini kile ambacho yuko nacho. Mi siamini sana juu ya kila kitu ambacho utakuwa umepewa utakuwa ulikipenda. Jina ambalo nilipewa na wazazi ni nje kabisa majina ambayo mimi natumia. Lakini tangu nikiwa shule jina ambalo natumia ni Ochu. Kwa hiyo limebaki kuwa ni jina langu Ochu Kiota hilo hilo mpaka sasa. Tangu nipo shule ya msingi, sekondari, katika sehemu za kazi mpaka leo hadi vitambulisho vyangu. Kwa hiyo limebaki kuwa ni Ochu, Ochu Kiota hilo hilo.
Ochu Kiota ni mtu wa aina gani? Yaani unashughulika na nini? Mtazamaji angependa kujua kazi ambayo unafanya.
Kwenye kazi ambazo nafanya, Mungu kidogo amenipendelea hadi kazi zangu zingine na kwa nazisahau, lakini mimi ni msanii. Ni msanii. Ni msanii wa maigizo, lakini pia ni msanii wa makeup special effect, lakini pia ni msanii bunifu wa baadhi ya vitu. Nafanya seti, mbunifu wa mavazi, mbunifu wa mazingira na mbunifu pia wa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikatumika nyumbani au katika mavazi vya mapambo, mbunifu pia wa michoro. Kwa hiyo nina sanaa nyingi ndani yangu ambazo nafanya. Ndio maana nikatanguliza kusema neno mimi ni msanii, kwa maana sanaa ipo ndani yangu, kwa sababu pia ni mchoraji, fundi vitanda vya chuma, fundi vitanda vya mbao na design vitanda, meza, sijui makabati, vitu mbalimbali.
Na safari yako ya sanaa ilianzia wapi?
Mimi safari yangu ya sanaa ilianzia shule ya msingi. Ilianzia mtaani ikaenda shule ya msingi. Ni mwaka 2000, mwaka 2000 ndo natambua kwamba mimi ni msanii, kwa sababu mwaka 2000 nilikuwa nafanya sketch, yani nachora, tunaweza kusema lugha rahisi niseme nilikuwa mchoraji. Mjomba wangu ndo mtu wa kwanza kubaini kwamba mimi ni mchoraji. Mimi bahati mbaya familia yangu ilikuwa ni duni na nilikuwa sisomi. Nilichelewa kuanza shule nikiwa na miaka 13, bado sijaanza shule ya msingi. Siku moja mjomba wangu alivaa t-shirt ambayo ilikuwa imeandikwa neno Afrika, lakini namna jinsi lilivyoandikwa lile neno Afrika lilikuwa limewekwa kuna kijumba cha makuti. Afrika hakuna matata zile. Kulikuwa na nyumba ya makuti, kuna upinde, kuna mtu amekaa hivi Masai. Yaani imechorwa chorwa. Hasa na mimi kidogo nilikuwa ni mchoraji. Kwa hiyo nilikaa ile t-shirt mjomba alikuwa nayo, amekaa nayo miaka karibia 7. Nilikuwa naiona tu. Lakini siku moja nimekaa hivi nikaa nimesoma pale Afrika. Mimi nimeanza kusoma kabla ya kuanza shule.
Nimeanza kusoma shule ya msingi. Kabla ya kwanza ni shule ya msingi nimeanza kusoma mtaani. Kwa hiyo nikasoma pale Afrika Hakuna Matata. Baada ya kulisoma hilo neno Afrika Hakuna Matata, ndo mjomba akajua kama najua kusoma. Akashangaa, wapi Afrika Hakuna Matata? Akamwambia hapo ameandika kwenye t-shirt. Kaangalia akasema hapa hakuna matata. Nikamwambia hii Afrika, hii neno ni Afrika. Tukaanza kuchambua, tulivyolichambua ndo mjomba akasema wewe una kipaji. Kutoka hapo ndo mjomba wangu akajua kwamba mimi nina kipaji. Akawa anataka kuangalia baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimechora. Kwa hiyo katika kuangalia vitu ambavyo nimechora alikuta nilikuwa na maana nilikuwa nikipata hela ya shule, hela ya matumizi hivi, naenda kununua makaratasi na chora chora. Kwa hiyo hata nilivyoanza shule ya msingi nikale makaratasi, nikigewa hela ya shule nachukua yale makaratasi naeka ndani naendelea kuchora. Kwa hiyo alivyokuja kuchukua kwanza zile karatasi akabaini mkono wangu kwamba una kitu. Akajumlisha na lile swala la kusoma, akaniuliza nani aliyekufundisha kusoma? Nikamwambia nilikuwa nasoma plate number, zamani zilikuwepo zinaandikwa TZ. Kwa hiyo zile TZ plate number zilivyoandikwa TZ, mimi nilikuwa nasoma TZA, TZB, TZM hivyo. Lakini rafiki zangu, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Mali Ndambo na mwingine alikuwa anaitwa Mali Mchumila, wao walitangulia kusoma shule. Kwa hiyo akawa wananielekeza ile TZ hivi hivi, ndio mimi hapo nikaanza kufunguka sasa, nikawa najua hii TZ A hii A, nikaanza kujifunza kusoma taratibu hivyo hivyo. Basi naanza shule ya msingi tayari mimi na miaka 14 nikaa tayari najua kusoma, najua kuandika. Kwa hiyo shule ya msingi yote hadi namaliza nilikuwa tayari hata uelewa wa Kiingereza kilikuwa kinisumbui cha shule ya msingi. Kwa hiyo nilikuwa nipo vizuri upande huo. Kwa hiyo kutokea pale ndo mjomba akajua kwamba huyu ana nini ndani yake, akanichukua akaanza kufuatilia masuala ya shule na nini, nikaanza shule. Kwa hiyo nilivyoenda shule pia walimu walikuwa wanatafuta mtu wa kuchora chora madarasani. Kuna kipindi mtu anataka kuchora skeleton sijui nini nini zile za kisayansi, nikawa mimi najitokeza, nipo darasa la kwanza. Kwa hiyo nikawa nachora sasa. Nikaanza kupata umaarufu nikiwa shule darasa la kwanza. Darasa la kwanza nilivyoingia darasa la pili nikapata darasa la kwanza nilikuwa monitor, darasa la pili monitor. Nilivyoingia darasa la tatu nikawa kaka mkuu msaidizi. Kutoka darasa la tatu sasa hiyo ndo mpaka la saba mimi nikawa kiongozi wa shule. Kwa hiyo nikawa yani shuleni pale kuna baadhi ya vitu navionyesha, yani ile talanta, mara kuigiza, mara hivi mara hivi. Nilivyorudi nyumbani sasa nikawa nachukua baadhi ya karatasi zangu zile za michoro, najaribu kuingizia maneno, yani ile michoro naingizia ingizia maneno. Naingizia maneno, baadaye nikasema kwa nini nisitafute watu wanaoigiza? Maana mimi nilikuwa shabiki mkubwa wa kitabu cha Sani na Bongo. Kulikuwa na majarida mawili zamani, Sani na Bongo. Alafu nilikuwa shabiki pia wa gazeti la Uwazi na Kiu. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia sana zile hadithi. Nakumbuka mwaka 2005 nikawa nimeanza kufuatilia, 2004 nimeanza kufuatilia hadithi za Sultan Tamba. Kulikuwa na hadithi kama Mzee wa Busara zile, nikawa nasoma soma sana. Kwa hiyo katika kusoma nikawa najiona mbona hivi vitu kama naweza kukopi, yani kama naweza kuviandika hivi mimi. Sasa nikaanza hapo kujifunza kuandika. Nikapata mtu mwingine ambaye pia nikaanza kumfuatilia akawa Shigongo, nikaanza kufuatilia hadithi zake. Ila sasa namna nilivyokuwa nafanya, nachukua hadithi ya Shigongo, nachukua hadithi ya Sultan Tamba, alafu nazichanganya. Nazichanganya kwa maana ya kukopi na kuzipesti. Ila nikija wewe ukisoma huwezi kujua kwamba hii ni hadithi. Kwa hiyo watu wengi shule wakawa wanapenda kusoma hadithi ambazo naandika. Kumbe ni hadithi ambazo nakuwa nachanganya matukio la huku la huku, nabadilisha majina. Kwa hiyo akawa zile hadithi, yani kile kitu kimekaa ndani ya damu. Zile hadithi zikawa zinavutia, yani mtu anasoma anaelewa kwamba kuna mazingira Uswahilini, hivyo. Basi kaenda, nakumbuka 2005 kuna jamaa mmoja alikuwepo anaitwa Chacha au Captain Chacha. Alikuwepo na kina Soja. Walikuja shule, walikuwa wanatafuta watoto kwenda kuigiza. Hapo ilikuwa wametoa movie moja inaitwa Mama Yangu Anakula Nyama za Watu ya Rose Ndauka.
Wa kipindi kile Rose Ndauka ambaye alikuwa anaandika magazeti, yule hadithi za magazeti, mamangu anakula nyama za watu. Mimi nilikuwa mmoja wapo kati ya watu ambao walienda kushiriki. Tulipata pati ya kichawi kichawi, ilishutiwa, lakini ilikuwa ni sehemu sijui ya tatu kama sikosei, sijui sehemu ya pili, nakumbuka kipindi kile. Ndo safari yangu sasa ya maigizo ikaanzia hapo 2005. Sasa nikajikuta kama naanza kupenda kile kitu, na nikienda kule kwenye mazoezi walikuwa watu wanavutiwa na ninachokifanya. Basi kidogo kidogo nikaanza naigiza naigiza, nikampata jamaa mmoja anaitwa Jumbe Mwamia, Shabani Mwamia, ndo alikuwa mwalimu wangu wa pili. Basi baada hapo nikaanza kuigiza.
Mpenzi mtazamaji, umeweza kumsikia Bwana Ocho ameweza kutuelezea kuhusiana na safari yake alivyoanza kuanzia mtoto mpaka sasa hivi, na safari yake alianza rasmi kuigiza katika maigizo mwaka 2005. Kwa hiyo kuanzia hapo ulipoanza kuigiza mwaka 2005 mpaka sasa hivi, hapo katikati, miaka ya katikati ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Maana hatujaweza kukuona tena, au uliacha labda masuala ya sanaa hivi ukawa unafanya tu mambo mengine? Mtazamaji wa Tanzania wangependa kujua kuhusu hilo.
Nakumbuka 2005 nilikuwa bado mdogo sana. Sio mdogo sana, lakini kwa miaka ile, miaka 15 17 ilikuwa ni bado mtu unakuwa bado. Kwa hiyo ukilinganisha umri wangu na watu wengine ilikuwa tunatofautiana, kwa maana wenzangu walikuwa na nafasi kubwa kwa sababu ya umri. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilikifanya nilivyojiona kwamba hapa siwezi kupenya, niliingia kwenye uandishi sasa. Kwa sababu tayari nilikuwa ni mwigizaji, najua kwamba kuna kitu kinaitwa script, kuna kuandika hadithi, na mimi tayari nilikuwa huku mwanzo kama nilivyosema nilikuwa natunga story. Kwa hiyo nikahamisha ule mfumo wa kutunga story za kusoma ziende kwa script. Hiyo ni 2005 na 6. Kwa hiyo nikaanza kujifunza script hapo. Script yangu ya kwanza ambayo ilianza kufanywa kazi ilikuwa inaitwa Mlango wa Kiza, ambayo alifanya Mshindo Jumanne mwaka 2007. Hapo namaliza darasa la 7, 2007. Kwa hiyo ikawa ni ndo simulizi yangu ya kwanza ambayo nilibadilisha kutoka kwenye simulizi kuleta kwenye script 2007, ambayo na yenyewe pia ilikuwa ni hadithi ya kweli ambayo iliwahi kutokea mtaani kwetu. Kwa hiyo nikachukua ile hadithi nikaiandika. Nilivyoandika nikatia na mbwembwe zangu. Basi 2007 ndo Mshindo Jumanne alivyoiona ile script nilimpelekea, maana alikuwa jirani na mtaani kwangu. Alivyoiona akaisoma akaielewa, ndio script yangu ya kwanza nilipeleka hapo. Baada ya hapo 2007 nikaona kumbe inawezekana. Sasa nikawa naanza kipindi kile nilikuwa nasumbua kina wa marehemu Kanumba, kina Lei na watu wengine mbalimbali, nilikuwa nasumbua kina Lichi. Lakini kwa kipindi hiko nilikuwa bado kinda. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu watu kunipa nafasi. Kwa hiyo 2007, 2008 na 9, 2008 nikapata nikafaulu sekondari. Kwa hiyo nikaanza kusoma sekondari 2008 form 1, 2009 na 10. Kwa hiyo hadi shule nikaona sasa kama nilishindwa kule, ngoja nitumie nafasi nikiwa shuleni. Kwa hiyo shule pia nikaanzisha makundi ya sanaa shuleni na nikawa naonyesha sanaa zangu nikiwa shule. Kwa hiyo ile nafasi ya kufanya mtaani kwenye TV ikahamia shule. Kwa hiyo nimeboteka sasa na shule huku mtaani tena nikawa sipo sana, kwa sababu tayari sekondari ilikuwa inanibana, sababu nikienda asubuhi kurudi jioni. Kwa hiyo ikaenda 2007 na 8 na 9 na 10 na 11 namaliza form 4, kidato cha 4 namaliza 2011, 2012 nikawa nafanya maisha, 2013 nahangaika na maisha, 2014 nikasema hapana, mimi nina kipaji nilishakianza kutoka hapa kuja huku juu, inabidi nikiendeleze. Sasa 2010 na ngapi? 2009 nakumbuka nilifanya makeup, yani kidonda nilitengeneza ile, nakumbuka nipo form 2 nilitengeneza kidonda, afu nikamuonyesha rafiki yangu anaitwa Lama Bialo. Lama Bialo naye kipindi hicho nilikuwa nafanya naye sanaa. Yeye alikuwa ni mwandishi kabla hajakuwa Nani DOP alikuwa ni mwandishi na yeye. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya wote, tunaandika wote, tunaenda tunauza story wote. Kwa hiyo nikamwonyesha bwana, kuna kitu nimebuni kidonda, na ubunifu wa kidonda ulikuja kutoka na mimi napenda sana mitandao. Kwa hiyo niliona mtandaoni kwamba wazungu wanatengeneza kidonda kwa kutumia tishu, ikanivutia. Nikasema ngoja nijaribu. Ndo nikaanzia hapo sasa 2009. Alivyokiona akasema hii mbona kama vile kinafanania. Tukasema hebu tujaribu kumuonyesha shangazi. Tulivyomuonyesha shangazi yetu, shangazi akasema ah, wewe umefanyaje? Akachanganikiwa. Akamwambia hiki sio kidonda. Ndo tukaanzia hapo. Ndugu yangu akasema bwana, komaa humu, mimi mwenyewe nitakomaa kwenye nini? Kwenye kamera, kwa sababu tulipata kikamera kidogo. Akasema nitakomaa kwenye kamera kwa sababu nafasi hawatupi au hatupati nafasi kwa sababu ya umri tuliokuwa nao kipindi kile. Huwezi mimi nikaenda kushindana na Kalage, ambaye John Kalage huyo namsema hapa Bialo alikuwa ndio mtu anampenda, anapenda kuangalia kazi zake. Kwa hiyo akawa ameshawishika, mimi nataka niwe kama huyu jamaa. Kwa hiyo na mimi nikasema na mimi nataka niwe mtu fulani hivi ambaye nitakuwa, yani mtu akiona aseme huyu ni Ochu. Basi safari yetu ndio ikaanzia hapo. Yule bwana akaamua kujikita kwenye kamera na mimi nikajikita kwenye makeup. Lakini lengo letu lilikuwa sio kujikita katika hivyo vitu, isipokuwa tupate nafasi. Kwa hiyo 2009, 2010 nafanya makeup najifunza, 2011 najifunza makeup. Nilivyomaliza shule nikahangaika na maisha, nikaona maisha yenyewe nahangaika nayo na yenyewe yanahangaika. Kwa hiyo maisha napita huku, mimi napita huku, nikaona basi achana nayo, Mungu akijalia nitapata. Karudi kwenye sanaa. Kwa hiyo nilivyorudi 2014 kwenye sanaa, moja kwa moja nikarudi kwenye makeup. Lakini nilirudi kwenye makeup nikawa nafanya pia na costume, kwamba nilichojifunza wakati ule nafanya makeup nilikuwa naangalia movie za kibongo. Nikakuta watu wengi uvaaji kwamba mtu anavaa ili apendeze. Yaani hicho ndo kitu ambacho kikanifanya leo ikawa inaniuma. Kwa nini kuna tofauti na wenzetu? Kwamba sisi mtu anavaa ili apendeze. Kumbe filamu sio kuvaa ili upendeze, ili uvutie kwa watu. Isipokuwa kwamba filamu kuna maisha ya watu ndio sisi tunafanya nini? Tunayaigiza. Kwa hiyo kutoka pale sasa nikaanza kujifunza kupangilia rangi za costume, kwamba nikaangalia wazungu wanafanyaje, rangi hii ukiweka inakuwaje, nikawa napata majibu kwamba kumbe kuna kitu cha ziada hapa kinahitajika katika hii tasnia. Ndio hapo nikachukua costume, nikachukua na makeup, nikaanza sasa kupigana nazo. Kwa hiyo kwenye kupigana nazo, mtu wa pili ambaye aliniona sasa baada ya safari yangu ile alikuwa ni anaitwa Zagamba Junior. Ndio mtu wa kwanza, niseme ukweli, namshukuru yule jamaa, ni mtu ambaye alinitabiria vitu vizuri. Mtu wa kwanza ambaye aliona tu makeup zangu Facebook akanifuata inbox. Oya, mambo vipi? Poa. Bwana, unafanya vizuri, jitahidi. Hicho unachokifanya wewe watu wengi hawafanyi. Kwa hiyo jitahidi ufanye, utasogea. Hiyo 2014 sasa. 14 ile nikawa napigana napigana, tulivyoingia 2015 pigana pigana. Zagamba akaniita katika baadhi ya kazi zake, alikuwa anafanya short film. Kwa hiyo nikaanza hapo sasa, safari yangu ikawa mara huku mara kule, mara niita hii twende tukafanya huku, naenda nafanya hivyo hivyo, sio bora, lakini alikuwa ananibeba beba, niseme kweli, alikuwa ananibeba beba hivyo hivyo, kwa tunaenda tunafanya fanya. Tulivyorudi sasa 2015 tukakutana na Madebe. Madebe tulikuwa tunafahamiana lakini 2015 sasa Madebe na yeye alikuwa Bialo. Kwa hiyo Bialo akamconvince Madebe. Sio kwamba Madebe ndo aliniona, hapana. Ila Bialo akasema bwana, tumchukue huyu jamaa tufanye naye kazi tutapata kitu kizuri. Ndio hapo 2015 tukaanza kushirikiana. Mwanzo zilikuwa ushirikiano sio wa vile. Yaani hakuwa mtu ambaye yuko tayari hivyo moja kwa moja. Lakini mimi nikawa nasema ngoja niendelee kupambana. 2015, 2016. Sasa 2016 akanipigia simu Zagamba, bwana kuna tuzo nataka nikuingize za Nyota, uko tayari? Nikamwambia blaza, niandike. Hiyo ni 2016 ndio safari yangu ya tuzo ikaanzia hapo. Nikawa nominated katika tuzo za Nyota. 2016 hiyo hiyo tena ikatokea tuzo za, ilikuwa ni Swahili nini sijui Film Festival, hiyo naikumbuka na yenyewe 2016 nayo pia nikaingia. Kwa hiyo kutoka pale sasa 2016 ndo ile filamu ambazo ziliingia ni filamu ambazo mimi nilifanya na Madebe, ndo filamu zake za kwanza. Kulikuwepo na Kasumba, ilikuwepo Kasumba, Mama Mwali. Kwa hiyo zikawa nominated. Ndio hapo sasa safari ya mimi na Madebe ikaanza katika harakati za nini, za kutengeneza kazi zake au ama kuwa kwenye timu yake. Kwa hiyo safari yangu ikawa rasmi sasa, imeanza rasmi kwenda kwenye mafanikio, ingawa sio mafanikio ya kipesa, ya kitasnia 2016. Yeah. Lakini mtu wa kwanza kunishika mkono ama mtu wa kwanza kunipa moyo ni Bialo, na mtu wa pili ambaye alisema sasa unaweza kufanya tukafanya jambo ni Zagamba Junior. Madebe alikuwa ni mtu wa tatu ambaye aliamua kunichukua nikawa katika timu yake.
Kwa hiyo baada ya huyo mtu kukutabiria mwaka 2016 safari yako ya tuzo, baada ya hapo ilikuwaje?
Safari yangu ya tuzo kutoka hapo mwaka 2016 kama nilivyosema mwanzo, baada Zagamba kunifanyia utabiri huo, na naamini ni kwamba kwangu ilikuwa ni safari mzuri. Safari mzuri kwa sababu baada ya pale nilianza kushiriki katika tuzo mbalimbali ambazo nilikuwa ni nominated, sawa. Lakini pia filamu mbalimbali ambazo nilikuwa nimeshiriki ama short film pia zilikuwa nominated katika nchi mbalimbali. Kwa mfano, naomba niangalie hapa, kuna short film ilikuwa inaitwa Super Mama, hiyo ilikuwa mwaka 2018. Kuna Sink Green ilikuwa 2018. Kuna Kasumba, hiyo ndio ambayo nilizungumzia 2016, na kuna kama nyingine ilikuwa Wapo 2017. Kwa hiyo kutoka hapo short film zilikuwa nyingi na film pia zilikuwa nyingi, zilianza kuwa zinaonekana. Kwa idadi ya filamu ambazo zilikuwa nominated mpaka hapa sasa hivi, katika filamu zisizopungua hapa nina idadi ya filamu 25 ambazo zote zilikuwa nominated, lakini ambazo mimi nilikuwa nominated mimi, acha filamu kama filamu. Kwanza nilikuwa nominated katika filamu ya Obambo 2021 ambayo ndio ilichukua tuzo. Nilikuwa winner best special effect makeup artist au best special effect makeup designer, tunaweza tukasema hivyo. Alafu pili nilikuwa the winner katika festival ya Indie World Film Festival 2022 ambayo hiyo nilikuwa best art director katika rank namba 1, first rank tunasema, ambayo best actor not best actor, best art director ni kwamba unahusisha mavazi, unahusisha location na muonekano pia wa msanii, ambayo hiyo ilikuwa ni filamu ya Mateka 2022. Pia nikawa katika project nyingine ambayo nilikuwa nipo nominated 2019 iliyofanyika Nigeria, ambayo ilikuwa ni Sumu, lakini kule si alikuwekwa jina langu, ila mimi bado nilisema mimi nominated kwa sababu mimi ndo nilifanya makeup, ndo nilifanya costume, ila liliwekwa jina la mtu mwingine, ila mimi niliweka bado ni mimi kwa sababu ndio nilifanya kile kitu. Kwa hiyo hiyo pia niliweka katika CV yangu hiyo 2019. Hiyo nilikuwa Africa Magic Viewers Choice Award Nigeria nadhani, ambayo yenyewe mimi sikuwa nimewekwa jina langu, niliwekwa jina la aliyekuwa mpiga picha.
Na kwa nini jina lako halikuwekwa ikiwa umefanya support kubwa sana katika hiyo filamu?
Nadhani pengine ilikuwa ni makosa tu ya waandaaji wa tuzo wenyewe. Ya, ilikuwa hivyo kwa sababu katika filamu yenyewe inaonyesha mimi ndio mtu wa costume na mimi ndio location designer, ilikuwa hivyo. Yaani mimi ndio nilikuwa art director.
Lakini kuna makosa tu katika uandishi, mara nyingi waga inatokea hivyo.
Haukujisikia vibaya kuhusu hilo?
Kitu kujisikia vibaya sikuwahi. Yani mi katika kufanya kitu ninapokosa, tunasema ninapokosa nani yangu, ID yangu isipoonekana, yani isiponipa wazifa wangu, kuna muda najisikia vibaya, lakini nasema yeye aliyefanya ni kwamba tunakuwa tumesha malizana. Kwa maana kwamba kesho ukihitaji nifanye tena, hatutafanya kama nilikufanyia kwa 300,000, hiyo hasa itakuwa 2,000,000. Kwa nini? Kwa sababu najua hapo halitokuwa jina langu, litakuwa jina la mtu mwingine. Kwa hiyo waga sijisikii vibaya, isipokuwa najiandaa na mashambulizi ya mbele.
Kwa hiyo baada ya hapo uliendelea tena kupokea tuzo nyingine?
Sikubahatika kupokea tuzo nyingine, isipokuwa bado niliendelea kuwa nominated. Kwa mfano kama juzi mwaka huu tena nilikuwa nominated tena katika yani movie tuliofanya Obambo ilikuwa nominated katika hiyo hiyo nani Africa Magic, ambayo Obambo pia ilichukua tuzo. Kwa hiyo kwa upande wangu bado niliendelea kujiona mtu mwenye baraka ndani yangu, kwa sababu 60% ya movie ambazo nilishiriki zikienda katika tuzo mbalimbali, hata zisiposhinda basi zitaingia kwenye nafasi. Lakini pia juzi pia Zanzibar katika festival za ZIF, filamu ya Obambo ilikuwa miongoni mwa filamu ambazo zimechaguliwa. Kwa hiyo bado CV yangu iliendelea kukua ama bado inaendelea kukua. Yeah. Mpaka sasa nadhani nina filamu zisizopungua 25 ambazo nimefanya makeup, special effect na zimeenda kwenye tuzo mbalimbali.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba tuzo ambazo umepokea ni mbili, 2021 na 2022.
Yeah, tuzo ambazo nimepokea mimi ni mbili, ila movie ambazo zimepokea tuzo kuna Mama Mwali, kuna Mateka, kuna Obambo, kuna series ya Huba ambayo pia katika series ya Huba nilifanya makeup. Kuna aisee nyingi. Kuna nyingine inaitwa Super Mama, kuna hiyo Sink Green na nyingine inaitwa Sokoni. Nyingi, ni nyingi. Yaani movie ambazo nimefanya kama 10 ambazo zimechukua tuzo za hapa nyumbani.
Hongera sana.
Asante sana.
Na Watanzania wangependa kujua Ochu ni mtu wa namna gani akiwa mtaani na majirani zake, washikaji zake?
Mi bwana nikiwa mtaani, mimi actually ni mtu wa masiara, mtu wa masiara sana. Kwa hiyo sijajua kwa washikaji pamoja na majirani zangu wao inakuwaje kwangu, kwa sababu siwezi kujizungumzia upande huo. Yeah. Kwa hiyo ni vizuri wao wenyewe wakisema ndio inapendeza tukajua.
Basi mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia Bwana Ochu Kiota ameweza kutuelezea historia yake tangu alipoanzia mpaka sasa hivi alipofikia. Nadhani wenyewe mmeweza kumsikia, vitu ambavyo mlitamani kuvijua kuhusu yeye leo mmeweza kuvisikia na mmeweza kuvijua.
Na hii ni moja ya tuzo ambayo tumepokea ambayo ni Tanzania Film Festival Awards 2021 Best Special Effect Makeup Designer. Yeah.
Na hii ni miongoni mwa tuzo ambayo ameweza kushinda, na kama ambavyo umeweza kumsikia mwenyewe, kuna baadhi ya tuzo ambazo bado ziko nje ya nchi na zinatarajiwa kufanya utaratibu ili ziweze kufika nchini. Bwana Kiota, unaweza ukatutembeza kidogo mtaani kwako tukaweza kuona majirani zako, washikaji zako?
Naam, bila shaka.
Mtazamaji, kama ambavyo unaona hapa tumekuja kwa rafiki yake na Ochu na ataenda kutupeleka moja kwa moja mpaka ndani, tutaenda kuzungumza naye, tutapiga naye story mbili tatu. Mpenzi mtazamaji, hapa tumefika kwa rafiki yake na Ochu na atajitambulisha mwenyewe. Mambo?
Safi, mzima.
Mzima, sijui wewe.
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Majina yangu mimi naitwa Canal King.
Okay.
Mi kama nilivyokuambia mwanzo naitwa Canal King. Na pia ni msanii pia, tukiachia na usanii, yani nipo katika industry.
Unamfahamu vipi Ochu Kiota?
Ochu mimi namfahamu kwanza, tukiachilia na usanii, namfahamu kama jirani yangu, afu tukatoka kwenye ujirani tukaja kwenye ushikaji sasa.
Unajishughulisha na nini?
Mi ni msanii wa maigizo, nafanya filamu, lakini tukiachia na filamu nipo katika masuala ya setting za location, yani setup za location zile, costume designer. Kwa hiyo yani hicho ndio kilichonikutanisha sana na Ochu katika costume designer na zile setup za location.
Safari yako wewe na Ochu ilianzia wapi?
Mi safari yangu na Ochu ni mtu ambaye kwa sababu tukiachilia mimi mwenyewe binafsi na ndugu zangu na mdogo wangu wa kike, yeye naye pia nilimuingiza katika sanaa, na kutokana nilikuwa makasti nikamuingiza yeye, akaja akapita vizuri. Kwa hiyo yeye ndiye akawa yupo sana na Ochu. Kwa hiyo tulivyoanza mimi na Ochu, akati anakuja kumpitia mdogo wangu atuingie location hivi, one time moja sipo location na mimi, kwa hiyo tunaenda wote katika settings zile za location, kupanga hichi kuweka hichi pale na kumwandaa mtu ma costume yale, tukajikuta tunakuwa pair.
Ushafanya kazi ngapi na Ochu mpaka sasa hivi?
Kwa haraka haraka siwezi jua ni ngapi, lakini alhamdulillah tumesogea kidogo.
Unaweza ukatutajia baadhi?
Kuna Mateka ambao ndo tulikaa muda mrefu sana na ndio maana imekuwa ni rahisi sana kuifahamu, na kuna Karma pia tumefanya, zipo hizi za Madebe nazo tuliwahi kufanya fanya.
Tukiachana na Ochu, wewe kama wewe una malengo gani katika tasnia ya filamu?
Malengo ni makubwa sana katika tasnia ya filamu, kwa sababu naweza nikasema bado sijakipata ninachokihitaji. Kwa hiyo nakuwa na malengo makubwa ya kufika mbali, na sio mimi tu, hata tasnia yenyewe inabidi tuifikishe mbali. Yeah.
Kuna changamoto gani ambazo unapitia katika kazi zako?
Changamoto ni nyingi na hakuna kinachokosekana changamoto, lakini kikubwa ninachoomba ni kuwa pamoja, ni kuwa na kitu, kuwa kitu kimoja. Yani tunapozungumzia kitu kimoja na maana one team. Kama wote tutakuwa ni kitu kimoja, hata ule unafiki wa pembeni pembeni hakuna, kwa sababu ule unafiki wa pembeni pembeni ndio unakwamisha majambo na tunashindwa kufika mbali. Yote kutokana na tuko pamoja. Light kama tunakuwa tuko pamoja, tunafika mbali.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia katika tasnia ya filamu kunakuwa na unafiki mwingi sana ambao unawafanya mnashindwa kukutana pamoja mkatengeneza vitu vikawa vizuri?
Kukutana pamoja tunaweza tukakutana pamoja, lakini kinachofanya tusisonge kwa pamoja ni ule unafiki ambao tukishakutana pamoja. Kwa sababu leo hii mimi ninaweza nikakaa na wewe nikapiga stories zingine tofauti kabisa, lakini ukasema unakumbuka pale nilikaa na Canal, Canal nigusie hichi na hichi kuhusu wewe. Kwa hiyo kuna ile namna ambayo pia ufikishaji wa taarifa ndo nazungumzia, huo ndo unafiki wenyewe.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwenye tasnia ya filamu kunakuwa na majungu majungu mengi sana.
Kwenye tasnia yetu tuliokuwa nayo, kinachofanya tusisogee mbele ama tusisonge ni unafiki, majungu tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tunaweza tukapanga jambo mimi na wewe hapa, lakini kesho tena ukalisikia kwa mtu mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo tunakuwa tunawekeana chuki, tunashindwa kuitana katika kazi, tunashindwa kusonga mbele.
Sasa wewe kama wewe unawashauri nini watu ambao labda wanataka kuingia kwenye tasnia ya filamu?
Cha kwanza mimi mtu ambaye namshauri ambaye anataka kuingia katika filamu, cha kwanza ni yeye mwenyewe kujiamini na kuangalia tu nafsi yake na moyo wake, unapenda hichi anachoenda kukifanya. Akiwa navyo hivyo na akiongeza kujiamini, anafika mbali.
Na unawashauri nini ya wasanii wenzako katika Bongo Movie?
Mimi kikubwa ambacho nawashauri ni tuachane na huu unafiki unafiki na hizi beef beef zingine. Ujue movie sio kama music inavyokwenda. Music inaweza nikafanya mi peke yangu na ngoma ikasogea ikaenda, lakini movie still siwezi kufanya mi peke yangu, lazima nitamhitaji mtu fulani na fulani. Sasa mi na wewe tayari tuna magomvi na nakuhitaji katika movie yangu na story pia ndio inakuhitaji wewe. Kwa hiyo tayari tushakuwa wagomvi, hatuwezi kufanya kazi, tunashindwa kusogea mbele. Kwa hiyo kikubwa tuwe na love pia, tuheshimiane tu na tuwe na respect zaidi, basi hakuna chingine.
Asante sana kwa muda wako.
Okay, nashukuru na nyie pia nakushukuruni kwa muda wenu.
Okay, asante. Habari yako?
Safi, vipi?
Poa. Unaitwa nani?
Naitwa Zuberi Hussein.
Wewe ni rafiki yake na Ochu?
Yeah, ndio.
Unamfahamu vipi Ochu?
Namfahamu kama kwanza ni rafiki yangu, pili namfahamu ni msanii wa sanaa, ni mwigizaji.
Na wewe?
Vile kwenye sanaa yake vile vile ni mtu wa mambo ya makeup.
Na wewe unajishughulisha na nini?
Mimi kazi zangu kawaida tu, yaani kama biashara biashara.
Kwa hiyo mmeanza kufahamiana lini wewe na Ochu?
Muda mrefu sana. Sasa kafika hata miaka 6-7 hivi.
Umesema umemfahamu Ochu takriban miaka 5-6 hivi. Kitu gani ambacho ukimfanyia unahisi labda hapendi au anachukia?
Kikubwa tangu nimfahamu yani tuseme ni dharau. Yani hapendi yani umdharau yani kwa kitu kile anachokifanya.
Na ilishawahi kutokea ukamdharau katika kitu ambacho anakifanya?
Sijawahi, ila nishawahi kumuona yani kama ukimdharau kwa kitu anachokifanya unakichukulia wewe simple. Yani hiyo reaction zake nishawahi kuziona.
Okay. Na kitu gani ambacho anakipenda unachokijua?
Anachokipenda anachokijua, yani ni mtu fulani akikaa anapenda sana ile mambo ya kuwaza vitu story story, mara kuandika andika au labda kufuatilia fuatilia mambo hayo yaliyokuambia ya makeup sio madegani nini ya kutengeneza sio vidonda nini, yani mfuatiliaji sana hivyo vitu.
Kwa hiyo unamshauri nini katika tasnia yake?
Aongeze juhudi, azidi kupambana, atafika pale anapopataka.
Shukrani.
Asante pia.
Tumeshazungumza mengi sana kutokea historia yako mpaka hapo ulipofika, na ukasema kwamba kuna watu ambao walikupushi wewe mpaka kufikia hapa ulipo. Je, wewe kama wewe una hiyo, yani unatamani kupush watu wengine kuwashika mkono kufikia hapo ulipo wewe?
Sio kutamani, isipokuwa nimeshaanza muda mrefu kidogo, ila naendeleza niseme, kwa sababu 60% ya baadhi ya wasanii ambao sasa hivi wapo katika maseries, katika filamu mbalimbali na wameshaonekana, na wengine filamu zao zimeshakuwa kubwa, ni wasanii ambao mimi nimezalisha kwa maana ya kuwafundisha sanaa kuanzia mwanzo mpaka wanaanza ni kuigiza mpaka wanashuti mpaka hapo walipofikia sasa hivi. Lakini pia wapo wasanii wengine ambao nazalisha kwa sasa kwenye upande wa makeup special effect pamoja na costume design.
Na unawashauri nini watu ambao wanahitaji kuingia kwenye hiyo kama kazi yako na wanakuwa kama wanaogopa hivi fulani yani?
Siku zote mi huwaga nasema, kuna msemo mmoja huwaga nasema, wanasema the winner is a pretender. Kwa maana huku sio kwamba labda kuna hela au kuna mambo makubwa, isipokuwa tunafanya kwa sababu hiki kitu tunakipenda. Kwa hiyo kama unakipenda unachokifanya, basi unaweza ukafanya, yani usiogope, fanya ili watu wengine waweze kukiona.
Unawashauri nini tasnia ya Bongo Movie kwa ujumla?
Bongo Movie bwana ni changamoto. Cha kuwashauri Bongo Movie sina, isipokuwa kama wanahitaji tufanye mabadiliko basi waje tufanye kazi, ila kuwashauri sina kwa sababu Bongo Movie hatushauriki.
Unahisi kuna mabadiliko gani ambayo mnatakiwa kuyafanya ili kila kitu kikae sawa?
Moja kati ya mabadiliko ni stori zetu za kawaida, lakini kwenye stori hizo hizo za kawaida tunaweza tukatengeneza kitu kikawa kivutio. Kwa hiyo moja vivutio katika sanaa Au katika filamu ni costume, makeup na location setup na props. Yaani hivyo vitu vikiwepo na vikawa vya utofauti, basi kwani wenzetu kama Nigeria wapi wanaweza? Kwa nini wanaweza? Kwa sababu wameangalia kwamba wenzetu wamebezi wapi. Kwa hiyo na sisi tukibezi katika vitu hivyo tunapata stori mzuri ambayo mtu anaweza akakaa akaangalia, kwa sababu stori ni zile zile.
Asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Na imani tutaendelea kukutana zaidi.
Ya, Mungu akijalia nadhani tutaonana zaidi.
Inshallah, asante.
Haya.
Asante kwa wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami mtangazaji wako Barbara Hussein. Tutakutana tena wakati mwingine. Usiache kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel yetu ya Mwamdude Online TV. Bye bye.
Mwamdude TV, hii ni yetu sote.